Utanisaidia hapa, utakuwa mke mwema jikoni.
Leo tupo jikoni na kama unavyoona tuna bidhaa mbalimbali ikiwemo matunda kama machungwa, limau na pia kitunguu saumu. Na labda unashangaa ni chakula gani tunachokipika. Si chakula bali tunaupika urembo.
Kahawa, chumvi ya baharini, mchanga wa baharini, mdalasini na viungo vingine vya upishi vinasemekana kuwa na virutubisho muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Watafiti wamebaini kuwa vyakula hufanya ngozi kupata mvuto kuliko kemikali zinazopakwa kila siku.
Most of the products zenye zinakuja Kenya huwa ziko imported na zimekuwa designed for Western. Wazungu wamejitengezea vitu vyao. Sasa sisi tunanunua, lakini huwa haitushughulikii vile ambavyo inapaswa kutushughulikia.
Kwanza kabisa, kahawa huchanganywa na chumvi iliyotoka baharini, chumvi ambayo bado haijaongezewa kemikali zozote. Kisha mchanganyiko huu wa viungo vya jikoni kama mdalasini na hata karafuu huchanganywa. Mchanganyiko wa mafuta kama ya zaituni pia huongezwa. Huu ni mchanga wa baharini ambao pia huchanganywa. Inasemekana kuwa mchanga huu hutibu matatizo ya ngozi na kuifanya ngozi kung'aa. Unafaa kuwa mwangalifu na vipimo vyako, kwani hufai kuzidisha wala kupunguza kipimo cha mafuta. Asali pia huchanganywa. Mshubili maarufu aloe vera ni mmea asili ambao unasifika kwa kuondoa weusi wa chunusi. Pia huongezwa kwenye mchanganyiko huu ili kutengeneza kisugulio.
Uzuri wa hizi products zetu ni haita kutibu kwa layer moja, inaenda chini. Kama the essential oils itaingia ikuwe infused, kama the detox rejuvenator kwa mfano. Detox rejuvenator iko na essential oils zenye itaingia kwa bloodstream yako, itoe uchafu kwa damu.
Baada ya kila kiungo kuchanganywa, mchanganyiko hulainishwa. Kisha kahawa iliyochanganywa na chumvi huongezwa kwenye mchanganyiko na kukorogwa. Kulingana na wataalamu wa urembo, kahawa huchangia katika kuyeyusha mafuta mwilini na kupunguza uzito wa mwili.
Ina firm skin, ina detox skin, ina help with blood circulation, inaamsha cells zako. Vile ukikunywa kahawa asubuhi ya kuamsha, hivyo hivyo ukitumia inaamsha cells zako. Sasa kuna chumvi, chumvi naye, chumvi ndio dawa. Tangu from the ages chumvi ni dawa. Hata ukitaka kupreserve samaki chumvi ndio dawa.
Kisha mchanganyiko huhifadhiwa kwenye mikebe. Hiki ni kisugulio cha mwili ambacho mlimbwende anashauriwa kukitumia kusugua mwili wake mara moja kwa wiki iwapo anataka kuwa na ngozi nyororo na ya kuvutia. Unapaswa kusugua taratibu kwenye ngozi na kuiacha kwa dakika chache kabla ya kuosha. Unafaa kujipaka mafuta baada ya kujisugua.
Mfano, mtu mwenye ataanza kutumia hiyo skin toning, akiitumia after 4 weeks atadiscover skin ya juu imeanza kudry na ina peel off vile skin ya mtoto huwa ina peel off. Skin yake fresh itakuwa cause 28 skin regenerates in 28 days skin cells. So after 28 days skin cells zake zitakuwa zimeshaanza kuregenerate. Sasa hii skin, hii layer yote yenye iko na stretch marks, there's a fresh layer yenye inakuja yenye is anti stretch mark.
Mlimbwende anashauriwa kupenda kula na pia kutumia bidhaa zinazotengenezwa kutumia vyakula na viungo mbalimbali vya upishi, kwani husaidia sana kuipa ngozi afya bora.
Kwa wale ambao husema kuwa hawapendi kuwa jikoni, basi wanapitwa, kwani jikoni ndio kuna bidhaa mbalimbali na pia matunda ambayo yanasemekana humfanya mtu kupata ngozi ya kupendeza. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.
Kazi utanisaidia hapa, utakuwa mke mwema jikoni.